Nachapa injili. Pastor alirudi na kwa ihubiri mpaka nikamaliza form 4. Kwa sababu kuna watu wamepewa mamlaka, na kama Mungu alinipea mamlaka tangu nikiwa shule mpaka sasa, mimi natangaza mtoto wako hatateswa na majini. As long umeingia hapa leo, mimi natangaza, na nimekuwa hapa siku 7 nikifunga na kuomba. I'm telling you in the name of Jesus, hakuna mtoto wako atakamatwa na majini, hakuna mtoto wako ataenda na mapepo. Ataingia shuleni, atasoma na madevil worshiper, madevil worshiper wataenda chini, yeye anaendelea. Watajaribu kuchukua nyota yake, hawataweza kuchukua nyota yake. Ninatabiri leo, hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna uchawi. Wakimtega kwa njia wataweza. Wale watoto wameibiwa vitabu vya shule, ninatabiri na kutangaza, hata kama walikuibia vitabu vya shule, ninatangaza leo, narudisha nyota yako, naichukua mali wameweka. Wako watoto walikuwa very bright, leo sio bright tena. Ninatangaza akili yao inarudishwa in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Alafu sasa tuko na watu wengine, kikundi kingine cha watu wasiopenda watoto wako. Hivi watakuletea zawadi, mtoto anarudi shule, kumbe wanakamata hiyo zawadi, tunaigeuza ibebe moto. Wanaleta tu, na wengine wanatuma watoto wenzao. Nani anaongozaga pale kwa darasa fulani, anapewa zawadi, amletee. Siku ya kwanza anaingia shule, ninatangaza wakileta zingine zitapotea wakiwa wanazileta. Natangaza zingine zitakuja, lakini hakuna uchawi. Wanasema hakuna uchawi. Narudia tena, hakuna uchawi in the name of Jesus. Mwalimu anakasirikia mwanafunzi na anamwambia kabisa, you shall go nowhere, kuna mahali utaenda. Maneno ni mbegu. Kama mtoto wako ambaye ambiwa neno kama hiyo, leo nalifuta katika anga katika jina la Yesu.